Hatimaye mara baada ya ndoa ya Haji Manara imempelekea Diamond Platnumz pia kutangaza nia yake ya kuoa hivi karibuni. Ni nani ambaye anakwenda kuolewa? Mambo zimekaa vipi? Lakini pia Haji Manara ameweza kumjibu Diamond Platnumz juu ya hiki ambacho yeye ameweza kukizungumza. E bana, unafahamu pia kama Haji Manara pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa na urafiki wa muda mrefu kidogo. Wamekuwa ni washikaji ambao wanapiga story, lakini pia wamekuwa wakipata nafasi ya mabahati ya kumwona Haji kwenye matamasha ambayo amekuwa anafanya Diamond Platnumz mara kadhaa. So kumekuwa na mambo mengi ambayo yanatokea katikati yao, na moja kati ya kitu kikubwa pia Diamond Platnumz alitujuza kwamba Manara ndiyo ilikuwa sababu kubwa ambayo ilipelekea yeye kuanza kushabikia mpira na ikamfanya pia kuipenda klabu ya Simba. Na Manara alipohamia Yanga, Diamond Platnumz bado kabaki zake kule Simba. Though pia bwana Chibu sio mtu wa mpira kiivo, so yupo kama hayupo bwana, au vipi vipi? E bana, kama ujuavyo pia kwamba kwa siku ya jana Haji Manara amefanikisha suala zima la kuoa mwanamke mwingine. Huyu hapa nadhani atakuwa ni mke wa nne kama nitakuwa sikosei, though pia mahusiano yake na wanawake wengine huku tayari yamekwisha kuvunjika. E bana, Manara amekuwa na mambo mengi sana, ningetumia muda mwingi kukuelewesha juu ya mahusiano ya Haji Manara pamoja na wanawake zake, lakini sio case. Leo wakati napita pita bwana kwenye ukurasa wa Instagram pale nimekutana na mambo mengi sana ambazo zinafurahisha. Of course unajua vitu kama hivi vinapotokea vinakuwa vina vitu ambavyo vinasindikiza nyuma yake ambavyo vinafanya pia sisi tuna smile au vipi bwana. So moja kati ya kitu ambayo imenifanya mimi na smile ni pamoja na ujumbe ambao ameuandika Omari Nyembo Ommy Dimpoz baada ya kujuza pia girls kwamba kwa wale ambao mnahitaji ndoa na hampati dada zangu, basi nitafuteni, nitawapeni namba za mganga wake Haji Manara. So unajua kwa nini pia Omi amezungumza hivyo. Wengine wanasema pia kwamba nimeona pia utani mwingine kutoka kwenye page ya Oscar Oscar anasema kama serikali haitoingilia kati hili suala la Manara, basi Manara hato kuja kuacha kuoa. Ebare, no sana. Sema serikali inabidi ingilie kati. Manara bwana, yeye mwanamke yote atakayekatiza mbele ya macho yake atamuoa tu. Wengine wanasema pia tutafute hera bwana, kila kitu kinawezekana. So yako mengi yanazungumzwa huko, lakini wakati haya yote pia yanaendelea, baadaye pia mtu mzima Chibu Diamond Platnumz akaja kudropisha pale comment yake nzito ambayo hiyo ndio imekuwa heavy, imekuwa story ya siku mara baada ya Simba kusema kuandika ama kucomment kwenye ile page pale ya Manara na kusema brother, anasema baada ya kwako wewe, baada ya Manara ni kufunga harusi, anasema anayefuata ni yeye hivi karibuni bwana, noma sana. So watu wengi wameshangazwa pia na hii kitu ambayo Diamond Platnumz ameiandika. So ni Zuchu au ni nani ambaye anakwenda kuolewa? Kwa sababu Zuchu pia tuna wasiwasi bana. Ngoja nipite na hizi comment za Diamond Platnumz pamoja na majibu ya Haji Manara. Sasa okay, sawa hapa bwana, alikuwa ameandika hivi Manara: kwa sasa mke wangu anafahamika kama Rushi Bugatti au vipi bwana. So Platnumz Chibu akasema nami niko njiani inshallah. Anamaanisha sasa Diamond Platnumz yuko njiani kuelekea kufunga harusi pia ama kuoa siku za hivi karibuni baada ya Manara kumaliza jambo lake. Lakini pia Manara amekuja kujibu hapa chini, anasema Diamond Platnumz kama utaoa hivi karibuni njoo, anasema njoo Rotana uniite Jibwa. Kwa maana hii alikuwa anamaanisha pia kama Diamond Platnumz atapata nafasi ya kuoa hivi karibuni kama ambavyo ameweza kuandika kwenye ukurasa wa Haji Manara hapo chini, anasema aende zake Rotana akamuite Manara Jibwa, yani amuite Manara mbwa, unajua zile au vipi bwana. Hata anasema niko pare niite mbwa kama kweli Chibu atafanikisha kuoa hivi karibuni kama mwenyewe alivyotujuza. Na tunakumbuka pia juzi kati mwenyewe kupitia moja kati ya ngoma zake alisema watu wanasema aache kurabata eti Simba aoe. Bana. Lakini pia kitu kingine kwenye ngoma yake inaitwa Nawaza mle ndani kuna sehemu anasema anajiuliza pia mara nyingi kwa nini nimekuwa sioi, nikagundua mimi ni bingwa wa kuchiti sana. So hiyo ndio sababu pia imekuwa inapelekea mimi kama Simba nimekuwa sioi au vipi vipi bwana. So Chibu inabidi ujichekeche bro. Moja kati ya kitu kikubwa ambayo watu wengi wanaisubiri pia ni pamoja na harusi ya mtu mzima Simba. Hatujui itakuwaje ikoaje hiyo hapo, na tunaendelea kuisubiri kwa hamu sana. E bana, muziki pia una vitu vyake.
Unaweza ukafunga harusi afu baada ya hapo ndo kila kitu kikazima. Sijui inakuagaje hii kitu, lakini nafikiri sio kwa Simba, mzee wa mipango au vipi? Girls pia wanapungua pungua hivi kukushabikia. E bana, inaitwa Hot Chamber. Kazini wako mimi nikisaini out saa hii hapa kuna ubaya gani yani, ama kuna change imebaki au vipi? Mimi nafikiri mpaka mida baadaye baadaye fulani hivi tutakuwa tuna sound pamoja kutokea hapa Hot Chamber. Kazini wako mimi na sound out saa hii hapa nyumbani kwetu TZA, wananiitaga Samba. See you next time.